Naam, na katika dawati la michezo sitaki kusema mengi, basi namwona mwenzangu Idi Ligongo yupo tayari kabisa kutuarifu. Karibu Idi, tuambie una yapi leo?
Asante sana Mary. Ni kwamba tunaanza na kuangalia suala la wachambuzi wa soka duniani wenyewe wanaamini hivi sasa bado ni vigumu kutabiri bingwa wa mwaka huu wa michuano ya kombe la dunia, huku idadi kubwa ya magoli ikitarajiwa. Katika mchezo wa ufunguzi umeshuhudia magoli matano yakifungwa, shughuli hii ikifanywa na wenyeji Russia dhidi ya Saudi Arabia. Licha ya michezo ya leo kufanyika katika huko Russia kati ya Misri na Uruguay pamoja na Morocco na Iran, mchezo mkubwa ambao wapenda soka wanaosubiria kwa hamu ni mchezo kati ya Ureno na Uhispania. Dunia inataka kuona kama Cristiano Ronaldo ataendeleza umahiri wake katika michuano hii. Kwa upande mwingine, ikishuhudia namna gani Uhispania watarejesha heshima yao baada ya kufanya vibaya katika michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2014. Sasa kutokana na michezo michache ambayo tayari imeshachezwa katika kombe hili la dunia lililoanza rasmi hapo jana, nilimuuliza mwenzangu Mwamoyo Hamza tathmini yake ya michuano hii kwa kuangalia michezo michache iliyochezwa, ambapo kwanza nilitaka kujua kile anachokiona ni tofauti katika michuano hii na ile ya nyuma. Hamza.
Kubwa na kipya kabisa katika mashindano haya ni matumizi ya video kwa waamuzi. Kwa miaka mingi sana kumekuwa na malalamiko ya uamuzi ambao unasemekana unaweza kubadili matokeo ya mchezo. Safari hii FIFA imekubali, inaruhusu waamuzi waweze kuangalia video kama mwamuzi amefanya uamuzi wowote uwanjani na hakuna uhakika, wanaangalia, wanakwenda kwenye video, wanaangalia kidogo ili kupata uhakika wa ule uamuzi uliofanyika uwanjani. Hilo litakuwa jambo moja kubwa sana na badiliko kubwa sana katika mchezo wa mpira.
Na muda si mrefu Cristiano Ronaldo ataanza kukipiga, na haya labda ni mashindano yake ya mwisho kwake kwa sababu ana miaka 33, na Messi yupo uwanjani kesho ana miaka 31 na pengine mashindano yake ya mwisho haya. Nani ana nafasi ya kung'ara zaidi katika michuano hii na kuimarisha historia yake? Hamza.
Messi na Ronaldo wote ni wachezaji wakubwa mpaka sasa hivi duniani, lakini wote wanakosa kitu kimoja tu, kombe la dunia. Wameshinda makombe mengi ya kimataifa. Sasa mmojawapo kati ya wao akishinda kombe la dunia mwaka huu, safari hii, basi atakuwa amejiweka katika ngazi ya juu kabisa kuchukua nafasi ambayo atakuwa anaweza kulinganishwa na akina Pele wa Brazil na Diego Maradona wa Argentina. Messi ana nafasi nzuri zaidi kwa sababu timu yake ni bora kuliko timu alionayo Cristiano Ronaldo. Ronaldo ana timu ambayo itakuwa ngumu sana kuweza kumbeba mpaka ashinde kombe la dunia safari hii.
Asante sana Mwamoyo Hamza. Basi tumalizie michezo kwa kuangalia swala hili la mpiganaji wa mbinu mchanganyiko za ngumi Conor McGregor alirejea katika mahakama mjini New York na kueleza kujutia kitendo chake cha kufanya fujo mwezi Aprili kwenye tukio la kutangaza mapambano ya UFC katika ukumbi wa Brooklyn. McGregor mwenye umri wa miaka 29 na washtakiwa wenzake akiwepo mpiganaji mwenzake wanafanya juhudi za kukubali mashtaka yanayowakabili kwa mujibu wa waendesha mashtaka walipotoa maelezo kwa muhtasari katika mahakama kuu ya Brooklyn. Picha za video zilimwonyesha McGregor akiwa katika sehemu ya kuegesha magari katika ukumbi wa Barclays Center akitumia chuma na vitu vingine kubomoa dirisha katika basi lililokuwa na wapiganaji wakiondoka mara baada ya kuzungumza na wanahabari.